Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi na uongo nyingi nilikuwa nimeziweka, sasa chagua nzuri nzuri. Nitachagua moja tu kwa sababu inabidi niseme moja. Uongo mmoja ambayo nilikuwa naijua, mimi nilikuwa Mkatoliki, sawa, na nilikuwa nafuata zile zote za Katoliki, nilikuwa kiongozi Katoliki, nilikuwa nimehubiriwa kule Katoliki. Pia kuna karismatiki, kuna uongozi wa sala ya toba, tunaokoka. Lakini nilichokuwa naamini, yani uongo niliokuwa naamini kwamba nilishabatizwa. Nilibatizwa na padri pale, nikiwa mdogo akanimwagia maji, akasema Joyce, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa nilikuwa najua nimeshabatizwa na naamini kubatizwa si ishara tu. Kwa hiyo warokole wakisema eti unaenda kutumbukizwa kwenye maji, yani najua hawa ni wanataka kulowesha watu tu. Yaani nilikuwa kwa kweli naona hiyo ndo uongo. Lakini kuna siku nimeshaokoka, niko shining. Nafikiri pastor kuna siku aliniambia inabidi ubatizwe. Sasa niko naanza kutafuta ile kweli, mbona sasa mimi nilishabatizwa? Kwani ule ubatizo, na kule Katoliki tunaambiwa hata ubatizweje haifutiki ile, bado ipo. Kwa hiyo nikawa sasa niko na tafakari ile, nikakutana na neno nikalisoma, yani unajua ile unasoma kwamba huu ndio ukweli. Nikakutana na neno linasema kwa tulikufa, yani kwa ubatizo tulikufa pamoja na Kristo na kwa huo tulifufuliwa. Nikapoza. Kwa hiyo kwa ubatizo tulikufa na kwa huo ubatizo tukafufuliwa. Hapo sasa nilishapata mafundisho ya Pastor yule jinsi ya kusoma neno na kwa vituo na past na future. Kwa hiyo kumbe huu ubatizo ndio tulikufa kwao na kwa huo ubatizo tukafufuka. Nikaanza kujiuliza, hivi wakinimwagia hivi maji kwani unaweza ukafa, unakufaje sasa hivi ukimwagiwa? Ikagoma. Kwa hiyo nikaona kumbe ninavyoshikwa nikatumbukizwa vile, si ndio niko kuzimu sasa, kwenye kama Yona alivyosema niko kwenye moyo wa. Kwa hiyo kumbe nikitumbukizwa hivi ndio sasa nimekufa. Lakini sasa nikiibuliwa ndo kwa huo ubatizo pia nimefufuliwa. Kwa hiyo nikasema he, sasa naomba ukanibatize. Yaani ile ikaondoa ile ya kaja, na nikatamani ile nikienda kubatizwa, yani waniweke huko kama dakika 10 hivi nife, alafu ndo nifufuliwe. Anga nikasikitika tu, askofu aliniweka chui chui.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika uongo huu, mimi mtumishi wa Kristo, mimi toka muda wakati nani wangu yuko bado nilikuwa naugua kisukari. Sasa nilikuwa nakunywa dawa kila siku. Sasa mwanangu wa Mtwara akaniita kwa niende kule. Sasa kule dawa zilikuwa zimeshaisha. Akasema basi ngoja kwanza nikupeleke hospitali ukapate dawa. Sasa nilipoenda kule ndani wakanipima. Yule daktari alipopima akanipima ile damu nani hapo, akanipima na BP, akasema hivi, inabidi wewe uende kulazwa kwa sababu BP ipo juu, kisukari kipo juu, kwa hivyo inabidi ukapate sindano za kushusha nani, za kushusha kisukari, halafu ndio upate na dawa ya nani, upate na dawa za BP. Kwa hivyo inabidi wewe. Mimi nikamkatalia nikasema mimi siwezi kulazwa. Mimi mbona ni mzima tu natembea. Nasema wewe mzee kuliko hapo kwanza unaamua kwanza, unaweza ukatoka hapa pale ukaanguka, unaweza ukaanguka hapa.
Alafu mimi nitasema nini? Nitatoa taarifa gani? Inabidi kalazwe wakapunguze nani kisukari hicho, ukapige sindano za kushusha. Mimi nikasema mimi siwezi, mimi nilipo hapa ni mzima, kama hamtaki kunipatia dawa basi. Tukawa tunabishana basi na yule mganga akasema, wewe tunabishana mimi na wewe, wewe umekuja nani? Nikasema nimekuja na nani na kijana wangu, nenda kamuite. Akaenda kwa akafika pale akamwambia kuwa huyu mama alipo hapa ni mgonjwa kweli, ana kisukari kiko juu, BP, lakini yeye anakataa. Sasa mimi daktari nimesema, yeye anakataa. Sasa tunabishana kwenda kulazwa hataki, akasema yeye ni mzima, hawezi kwenda kulazwa. Basi pale akawa nasema tena, ananiambia, nikawa mimi nabisha, nasema mimi siwezi kwenda kulazwa kwa sababu mimi nipo hapa ni mzima, ni mzima kabisa. Hizo dawa kwa sababu ninakula mara chache, wala si kila siku. Nikiona sijui leo labda naweza kula, naweza kula, lakini siku nyingine naweza nikakaa hata miezi miwili. Sasa wewe unaniambia mimi niko hoi, ambapo mimi najiona mimi ni mzima kabisa, mimi siwezi. Akasema huyu mama yako sasa, mimi bwana naogopa, mimi nitaandika taarifa gani? Kwa sababu anaweza kutoka nje hata humo njiani anaweza kaanguka akapata matatizo, mimi nitatolea taarifa gani? Mimi nikasema hakuna kesho wewe, hata ukisema kesho mimi nirudi, mimi nitarudi. Basi akaona sasa mtoto wangu akaona tunabishana, akasema basi wewe mama toka nje. Sasa sijui waliongea nini na nani hiyo na mganga, nikaona amesema haya, twende basi tukachukua dawa. Tukaenda kuchukua ile dawa, tukarudi nyumbani, zile dawa sikunywa, nikaweka. Nikasema mpaka nitaka labda nisikie nitampa dawa. Nimerudi nyumbani, nimelala, asubuhi nimeamka, yule mganga akampigia mtoto. Huyo mgonjwa anaendelea, inabidi mrudishe tena. Akasema yuko vizuri tu. Akasema inabidi arudi tena tuje tupime tena. Akasema yeye mwenyewe amekataa, amesema hawezi kurudi kwa sababu alipata dawa. Kwa hivi mimi kwa sababu nilikuwa na Yesu, ninaye Yesu. Kwa hivi niliona kwa kweli yule mganga ni mwongo, ni mwongo na niambie uongo. Na mimi kweli ningekubali kwenda kule, sasa pengine yangetokea sijui madhara gani. Ila kwa kweli nasema tuwe tunaangalia, wewe ukiwa na Yesu kwa kweli mambo yote mambo yote huwezi kuyapata. Hata akisema wewe ukitoka hapo unaweza kuanguka, wewe useme mimi ni mzima kabisa, unakuwa safi kabisa. Mimi ni mzima mpaka leo hii.